Usambazaji wa maji nchini umekuwa ukizungumza kuhusiana na uhaba wa maji haswa katika kaunti ya Nairobi na viunga vyake. Sasa tunaungana na mwanahabari wetu Emmanuel To atupe tathmini ya yanayojiri kufikia sasa. To, habari za dhuhuri. Tunajua kwamba kila pahali mvua yanyesha, na sasa hivi To anatujuza haswa kuhusiana na hali ilivyokuwa kwenye mkao huo. Tupate taarifa hiyo.
Naam, asante sana Lofty. Tumekuwa na changamoto chungu nzima katika kaunti ya Nairobi na katika maeneo yanayozingira kaunti hii kwa sababu ya ukosefu wa maji, na imekuwa ni kinaya kwa njia fulani kwa sababu mvua imekuwa ikinyesha katika nchi nzima na pia kusababisha mafuriko, lakini tuna tatizo hilo. Na siku ya leo najiunga na afisa mkuu mtendaji katika muungano wa wafanyikazi ama wale ambao wanasambaza maji katika kaunti ya Nairobi. Naomba tu ujitambulishe jina lako na uweze kutuambia sababu zipi ambazo zinasababisha kuwe na ukosefu wa maji.
Kwa majina naitwa Anthony Ambugo, afisa mkuu mtendaji wa shirikisho hili ambalo linaleta kampuni moja zote za maji katika taifa hili, na ni kampuni 88. Mkurugenzi mkuu wa Nairobi ndiye angejibu swali hili, lakini hako hapa. Lakini kitu tunataka kusema ni kwamba katika ule usambazaji wa maji safi unakuta kuna miundo msingi inahusika. Kama Nairobi maji inatoka Sasamua Dam, bwawa la Sasamua na Ndakaini. Na hivi kwa sababu ya mafuriko na maporomoko ya ardhi, kuna sehemu ya miundo msingi ambayo inahusika kutoka Sasamua kuleta maji mpaka Kabete, ambayo kwa sababu ya maporomoko ya ardhi iliharibiwa, na ni kilomita 10 ndani ya msitu. Hasa sehemu hii haina barabara, lakini nashukuru Athi Water Works Development Agencies wakishirikiana na kampuni safi ya maji safi na maji taka ya Nairobi wanashughulikia sasa saa hizi, na hiyo kazi inaendelea, barabara inatengenezwa ili hii miundo msingi ambayo ni zile pipes kubwa sana inchi 16 mpaka 24 ziregeshwe, na ndio wameomba ndani ya wiki 2 kazi hizi zitakuwa zimemalizika.
Naam, kumekuwa na changamoto haswa katika yale maeneo ya mitaa ya mabanda. Je, muungano huu unafanya nini kuweza kuhakikisha kwamba watu wale wakosi maji, wale ambao hawana pesa ya kulipia hiyo maji wanasaidiwa vipi? Kwa sababu hatutaki watu kukatiwa maji sasa hivi wakati ambapo kuna ugonjwa huu wa corona. Je, mnafanya nini?
Changamoto ni kwamba kama tumesema, asilimia ile tunaita water coverage iko chini katika taifa, lakini kama chama sisi hatuhusiki moja kwa moja na usambazaji wa maji, ni kampuni ya Nairobi Water, na lile neno ambalo najua wanafanya ni kwamba kumekuwa kunafanywa mambo ya water trucking. Maji yanapelekwa katika vitongoji duni ambazo hazina maji ya kutosha. Hiyo imekuwa ikiendelea, lakini kuendelea mbele ni kwamba serikali imeweka mipango kabambe. Tunaelewa ile project inaitwa Northern Water Collector Tunnel kwa sababu kuna uhaba wa maji katika jiji letu la Nairobi. Ukiangalia ile water demand iko karibu 800,000 kwa siku, na ile mitambo ya Nairobi Water inaweza leta karibu 500,000 peke yake cubic meter ya maji. Hasa wakileta ile Northern Water Collector itaongeza maji ili ule uhaba upungue. Hayatatosha kwa sababu watu wanazaliwa usiku na mchana. Hasa kwa hivyo ni ile mikakati, maana sisi hatuhusiki na ile inaitwa infrastructure development. Hiyo iko katika mashirika tofauti ya serikali kuu.
Naam, labda swali la mwisho tu, mna changamoto zipi na je, mnaomba kusaidiwa vipi kama nyinyi kama wasambazaji na serikali kuu mnasema vipi kuhusiana na jambo hili zote?
Changamoto ambayo imetukumba na ndio tulikuwa tuzungumzie leo, tumesema yale ambayo tunafanya, ambayo tumeagizwa itifaki zile za kusambaza maji safi na maji taka katika vitongoji duni bila wao kulipa. Neno hilo tunafanya, tumeweka sehemu za kuosha mikono ili kupigana na COVID-19. Lakini vile tunazidi kufanya hivyo, tunakuta kwamba customers, watu wengi hawalipi maji. Hasa unakuta zile pesa ambazo zinaingia zimepungua kutoka asilimia 94 kwa mwezi mpaka asilimia 30. Maana tumekuwa tukipokea karibu bilioni 1 na milioni 5 kwa mwezi ya kufanya hizi kazi. Saa hizi hata haifiki milioni 500. Kwa hivyo tuna upungufu wa pesa, na tunaelewa uchumi umezoroteka, maana kazi mingi zimeharibika, watu wamepoteza kazi, na ndio tulikuwa tunaomba serikali kuu misaada upande wa kemikali za maji, Umeme, na pia hata ikiwezekana wale wadau wengine tofauti waangalie mishahara ya wafanyikazi, maana hivyo vitu tatu ambavyo nimetaja ni muhimu. Usipokuwa na wafanyikazi huwezi ukasambaza maji. Usipokuwa na kemikali itamaanisha zile standards zinakuwa compromised, haitapigana na COVID na itakuwa ni vigumu sana. Sasa ndio tumeomba washikadau wote ambao tumezungumza nao na serikali, msaada huu kama inaweza ikaharakishwa, maana ndio kushughulikia maisha ya mwanadamu, tusipoteze maisha mengi wakati huu.
Asante sana. Naam, asante sana. Huyu amekuwa ni afisa mkuu mtendaji wa muungano wa wasambazaji wa maji nchini, na ameelezea kwamba sababu kuu ambayo inasababisha ukosefu wa maji ni kwamba mabwawa ya maji ambayo yanaleta maji kutoka kaunti zingine kuleta katika kaunti ya Nairobi na katika kaunti zingine imeweza kupatwa na matatizo si haba wakati huu ambapo kumekuwa na mafuriko, kumekuwa na maporomoko ya ardhi, na jambo hilo limeweza kuchangia ukosefu huo, na haswa pia wameweza kuomba serikali kuweza kusaidia na kuweza kuchangia kuleta zile kemikali za kusafisha maji. Kwa hivyo ni hayo tu kutoka upande huu na kurudisha moja kwa moja hadi studioni.
Shukran To. Ni kinaya hicho cha mafuriko na uhaba wa maji kwa wakati mmoja.